Mara kadhaa kumekuwa na imani ya kwamba kila ifikapo mwisho wa mwaka basi lazima baadhi ya matukio yajitokeze ikiwemo ajali kubwa kubwa, ambapo hivi karibuni tumeshuhudia moja kati ya ajali iliyosababisha vifo vya watu takribani 13. Leo hii Ayo TV tumefika katika kituo cha mabasi cha kimataifa cha Magufuli. Hapa tunakutana na kuzungumza na baadhi ya maafisa wa usalama, pengine watueleze juu ya imani hii, ni kweli ya kwamba kila ifikapo mwisho wa mwaka lazima matukio makubwa yajitokeze ikiwemo ajali. Mimi naitwa Mika Ndaba, tuungane kwa taarifa zaidi.
Na ile taswira finyu hasi kwamba mwishoni mwa mwaka kuna ajali haina nafasi. Hakuna kitu kimewekwa eti mwishoni mwa mwaka kuna ajali. Shida ni sisi wenyewe binadamu, kwa maana kila mtu atimize wajibu wake. Sisi vyombo vya kusimamia sheria tutasimamia sheria yetu ipasavyo bila kumwonea mtu mwali. Lakini madereva kama madereva nao wafanye kazi yao kwa mujibu wa taaluma yao. Abiria kama abiria waitendee haki nafasi yao ya kupaza sauti, ya kukataa kukaa kimya, na yale mengine yote tunazungumzia kuhusiana na uhalifu wayatendee haki. Dereva ana lugha moja tu kuongea barabarani, ni kuongea na alama za barabarani. Alama zinasema ni lugha kati ya dereva na alama, kuna lugha moja iko pale wanaongea. Ninaamini akiongea na barabara yake vizuri, basi hii Christmas na mwaka mpya bila matukio ya ajali inawezekana kwa kiasi kikubwa sana. Ni basi tu kila mmoja atimize wajibu wake kuhakikisha tunatoka kwenye ule msongo hasi wa kuona mwaka mpya huu tuna matukio ya ajali. Ni watu wachache tu ambao hawaitendei haki taaluma yao.
Watu wengi tunakuwa na notion kwamba mwezi wa 12 ni mwezi wa ajali, lakini sisi tunakataa, mwezi wa 12 sio mwezi wa ajali. Miezi yote inaweza kutokea ajali, sio mwezi wa 12 tu. Lakini labda nianze kuongelea kwanza, nianze kuishukuru Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutoa fursa ya magari kutoka masaa 24. Ile imetusaidia sana, imetusaidia kutokana hata kwenye upande wa ukaguzi wa magari. Maveko wanapokagua gari inakuwa ni rahisi kukagua gari gani bovu na kutambua na gari gani ni zima, kwa sababu unakuta magari yanatoka yote hayatoki kwa wakati mmoja, yanatoka kidogo kidogo. Kwa hiyo unakuta ukaguzi unaofanyika unafanyika kwa kina na kuweza kutambua kwamba gari gani bovu na gari gani zima. Ile naye imetusaidia pia, lakini pia hata ule msongamano tumezoea sana miezi kama hii watu kujaa stendi ya Magufuli, lakini sasa hivi ule msongamano umepungua. Msongamano umepungua kutokana na nini? Kutokana na magari kutoka masaa 24. Kwa hiyo kila mtu anatoka kwa nafasi yake kwa muda wake anaotaka na anapata gari la kwenda safari yake anayotaka kwenda. Hilo na yenyewe imetusaidia kupunguza msongamano.
Mwaka lazima maajali mengi, watu lazima watu wengi. Hapana, tuna uwezo wa kuzuia kama tutafuata sheria. Kwa hiyo naomba tupaze sauti tunapoona kitu ambacho hakiko sahihi. Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan amechoka kutuma salamu za rambirambi kila wakati. Anapenda atoe taarifa nzuri, anapenda kuwasalimia watu wake, anapenda wananchi wake. Kwa hiyo tusimpe nafasi na sisi ya kutoa salamu za rambirambi, tuepushe ajali. Ametutengenezea miundombinu kwamba zinatumika vizuri na maisha ya watu yanaenda vizuri, na tuvukishe huu mwaka vizuri kwa amani. Mama atajua kweli hapa kazi imefanyika na atapata furaha. Anataka asalimie heri ya Christmas, sio poleni jamani kwa msiba. Hapana, tusitoe hiyo nafasi.
Barabara zote zinazounganisha mikoa Tanzania nzima ni barabara za lami. Kwa hiyo madereva wakiendesha kwa kuzingatia mazingira, lakini kwa kuzingatia miundombinu ya barabara, watatufikisha sisi abiria salama kutoka eneo moja au eneo lingine. Na hizi barabara ziko siku zote, barabara hazizungumzi, barabara haziongei, lakini dereva yeye ndio huwa anaongea na zile alama za barabara. Kwa hiyo tunawasihi sana madereva, tujitahidi sana kufuata sheria na kanuni za usalama barabarani ili kuepusha madhara yanayoweza kutokea baada ya ajali. Takwimu za Shirika la Afya Duniani zinatuonyesha watu zaidi ya 1,350,000 wanakufa kutokana na ajali za barabarani, lakini miongoni mwao watu zaidi ya milioni 50 wanaachwa wakiwa majeruhi. Na hizi ajali za barabarani zinagharimu uhai wa watoto kuanzia miaka 5 au hadi miaka 29. Chanzo cha vifo vyao vingi ni kutokana na ajali za barabarani. Kwa hiyo tunaona ni kwa namna gani ajali zinaweza zikapunguza nguvu kazi ya taifa. Kama kijana wa miaka 25 anaathiriwa na ajali, Kama kijana wa miaka 28 anaathiriwa kwa ajali, ni wazi kabisa kwamba nguvu kazi ya taifa tunaididimiza na suala la maendeleo litakuwa ni ligumu. Lakini upande pia wa pato la taifa linalotumika katika kuwatibu majeruhi wa ajali za barabarani ni zaidi ya 3%.
Tupo kwa ajili ya usalama barabarani, wiki ya usalama. Vilevile kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunatoa elimu ya kinga na tahadhari za moto tu kwa abiria na madereva, kuwashauri kuweka vifaa vya kuzimia moto kwa ajili ya magari. Vilevile kwa abiria tunatoa namba yetu ya dharura tukio linapotokea wapige simu 114 kwa ajili ya dharura wanayopata kama mafuriko, moto na uokozi. Vilevile tunawashauri abiria pamoja na madereva, endapo mtu akiwa na biashara yake afike katika kituo cha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa aliyopo kwa ajili ya kuomba ushauri wa biashara au jengo. Kazi za zimamoto tunakagua na tunasoma ramani ya majengo. Kwa hiyo wananchi tunawashauri kufika vituo vya zimamoto na uokoaji kwa ajili ya kuomba ushauri. Vile vile umebarikiwa kujenga nyumba yako, unaona hujakamilisha vitu vya kuweka nyumbani kwako, fika kituo cha zimamoto na uokoaji kwa ajili ya kuomba askari kuja kutoa elimu kwa ajili ya familia yako. Kwa hiyo zimamoto tumejikita sana utoaji wa elimu kwa kinga na tahadhari za moto kwa namba yetu 114.